Amos 5 mstari wa 18. Maandiko yanasema, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Ni kama mtu aliyekimbia simba akakutana na dubu, na aliyeingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji, na haki kama maji makuu. Je, mnaniletea dhabihu na sadaka jangwani? Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli? Haya, naam, mtachukua Sikuthi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota wa Mungu wenu mliojifanyizia wenyewe. Kwa sababu hiyo nitawahamisha hali ya kufungwa, mwende mbali kupita Dameski, asema Bwana ambaye jina lake ni Bwana Mungu wa majeshi. Hapa ni kutubu. Hapa ni kugeuka na kutubu. Mungu haangalii hizo nyimbo unazoimba. Mungu haangalii hizo sifa unarukaruka, unapiga na vinanda. Mungu haangalii hayo maombi unayaomba. Mungu haangalii hizo sadaka unazozitoa. Kwa maana Biblia imetuambia wazi kwamba Waisraeli walipokuwa jangwani, je, walimtolea Mungu dhabihu? Hapana. Wakati Mungu anakuita ulikuwa unamtolea dhabihu? Hapana. Ulikuwa umempa kitu chochote? Hapana. Yeye alimtoa mwanae wa pekee kwanza, akamtoa Yesu kwanza, akafanyika sadaka. Kwa hiyo sadaka zako ni ziada. Yeye Mungu anachohitaji kwako, anakuhitaji wewe kwanza. Wewe kwanza. Watanzania wamrudie Mungu. Watumishi wa kweli wamrudie Mungu, wachungaji wamrudie Mungu, watumishi wamrudie, waombezi wamrudie Mungu. Mungu hahitaji maombi. Mungu anahitaji umrudie ndipo uende ukaombe. Bwana asifiwe. Yaani kuomba kwako kuambatane na matendo yako. Kuomba kwako kuambatane na tabia zako. Sadaka yako haiwezi kumfikia Mungu. Biblia inasema ya kwamba sadaka zenu sitazipokea, wala nyimbo zenu sitazisikia. Hata mkitoa vitu vinono sitazipokea. Mungu anakuita leo utubu. Mungu anaita wafalme wa dunia watubu. Mungu anasema serikali itubu. Mungu anasema watumishi wa Mungu watubu. Mungu amesema watoto watubu. Wakati Ninawi ilikuwa iangamizwe, alitumwa Yona. Alipotumwa akaambiwa nenda kawaambie watubu. Yule mfalme alipiga mbiu, akasema watu wote wavae magunia siku 3, wakafunga na kuomba, hata wanyama wakula. Lakini sisi tunapoambiwa tutubu, tunatafuta majanga, tunatafutiana majanga. Watu watubu, watu wamrudie Mungu. Si saa ya kupiganisha kelele, ni saa ya kugeuka. Ukienda mbele za Mungu, hakikisha tabia yako inaendana na Mungu. Ukienda mbele za Mungu, hakikisha mawazo yako yanaambatana na tabia za kiungu. Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu. Biblia inanifundisha kwa maana wale watendao dhambi hao baba yao ni Ibilisi, na mwenye dhambi ndiye atakufa kwa uovu wake. Kwa hiyo tujiangalie tunataka nini kwa Mungu. Tusiende makanisani na Biblia tunabeba wakati hatufuati maagizo ya Mungu. Leo hii anasema sitaki sadaka zenu. Oh Jesus my Father, Baba nisamehe. Baba nirehemu, nirehemu na kanisa lako Bwana, turehemu mfalme. Turehemu Bwana, ni kweli tunakutolea sadaka. Roho wa Mungu akiondoka ndani ya mwanadamu, yule mwanadamu anabaki tu kama kopo la chumvi. Kopo la chumvi likiisha chumvi huwa linaitwa bado kopo la chumvi, ijapokuwa halina chumvi. Roho Mtakatifu akishaondoka na ufahamu wa mwanadamu ukawa wazi, shetani akaingia hata ukamwambia umevamiwa, unaenda njia isiyofaa, hawezi kukubali.
Na ndiposa tumeangamia, kanisa la leo limeangamia kwa sababu hawataki kwenda kama Kristo anavyotaka. Mungu haitaki sadaka yako, Mungu hataki dhabihu yako. Alijidhabihu yeye kabla hizo sadaka zako. Anahitaji huo moyo wako. Anahitaji huo moyo wako. Anahitaji. Biblia inasema katika Isaiah chapter 33 ya kwamba maana ole wake aharibuye, ole wake atendaye kwa hila, kwa maana akikwisha kuharibu ataharibiwa. Hakuna kitu kibaya unacheka na mtu na kumbe anakuendea kwa siri, anakuharibu wewe bila kujua. Hakuna kitu kibaya kama wewe umebeba mtu ndani ya moyo wako, unamsaidia kimaombi kinamna yeyote, lakini yeye anakuendea kwa siri. Biblia inasema amelaaniwa aendea jirani yake kwa siri. Ni dhambi nyingi na uovu mwingi tunamtenda Mungu ngali tunajiita Wakristo. Hatuna Ukristo ndani yetu. Biblia inasema Yesu alitii, alinyenyekea hata mauti. Yesu alinyenyekea hata mauti. Alikuwa na uwezo wa kujibu, lakini hakujibu. Leo hii ni washirika wangapi wanajibishana na wachungaji wao? Leo hii ni washirika wangapi wanaacha kanisa kwa sababu wameonywa maovu yao? Leo hii ni washirika wangapi wanawasema wachungaji wao na wachungaji wao ndio wanaowasaidia? Haijalishi hata ukahama makanisa 200, lakini ikiwa pale pa kwanza ulihama na uliondoka kwa ubaya, ule ubaya unakufuata. Mungu haangalii sadaka yako. Mungu anahitaji sadaka ya moyo wako. You can't serve two masters. Hawezi kutumikia mabwana wawili. Hawezi kumsaidia mwanadamu. Unatakiwa umsaidie Mungu kazi. Biblia inasema sisi ni chombo cha Bwana. We work for the Lord. Tunatumika kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili ya wanadamu. Mungu atusaidie sana tunapoenda kugeuka Watanzania na dunia nzima. Tuache kumchezea Mungu. Anasema katika kitabu cha Wagalatia 3, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Mmeanza kwa roho, mnamaliza kwa mwili. Ah, Jehova. Kwani mlimpokea roho kwa njia ya sheria au kwa njia ya imani? Umempataje Roho Mtakatifu wa Mungu? Ni kwa njia ya sheria ama ni kwa njia ya imani? Kwa maana wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Maana Roho hutusaidia kuomba kwa kuugua pasipo kutamkwa. Leo hii kwa nini dhamiri yako imekufa? Ya kwamba hautendi mabaya. Mwanzoni ulipookoka dhamiri yako ilikuwa hai. Roho Mungu alikuwa akizungumza, unakuwa na hofu. Sasa hii unaangalia sadaka zako. Sasa hii unaangalia fedha zako. Sasa hii unaangalia maombi unayoomba. Lakini kile unachozungumza kwa kinywa kiko tofauti na moyo unachozungumza. Biblia inasema kwa maana tukikiri kwa kinywa na kuamini tunachokiri ndani ya moyo tutapewa haki zetu. Ninaona huruma sana kwa ajili ya Wakristo wanaomwacha Mungu. Nawasikia uchungu mkubwa sana kwa ajili ya watumishi ambao hataki kumrudia Mungu. Biblia imetuonya ya kwamba ole wetu sisi tunaitamani siku ya Bwana. Kwa maana kuitamani siku ya Bwana ni giza. Anasema nitakuja kama mwizi. Tunatamani Mungu ashuke, lakini atakaposhuka atatuangamiza kama alivyoangamiza Sodoma na Gomora. Kwa ajili mioyo yetu haijakaa kama Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie na Mungu akusaidie.